Kanakaa hivi. Sasa kamuujiza aje?
Imbarambamba, punguza bangi.
Daddy Owen ako na kakitu kanakaa hivi.
So tunaongea bila
Daddy Owen anakaa na kitu kwa lori yake kanakaa hivi.
Okanga, uliona kichwa yake. Punguza bangi.
Kanakaa hivi.
Apunguze bangi.
Sasa unaweza kuwa na kakitu kanakaa hivi utosheleshe mwanamke.
Ah, mimi na support,
Na Charlene Ruto ako na shimo futi 1.
Ah, futi moja.
Ulioga na yeye ukaona.
Wewe unaongea kwa bibi ya president, mtoto wa president unaongea hivi.
Bwana, hata mimi
Afadhali wewe unakunywaga chai.
Aya, asante sana wabunge wenzangu pamoja na spika. Mwenye anaongea ni Victor Solomon. Nataka kuongea maneno mengine ambayo yametendeka. Kwanza acha niguzie hii neno la Mama Ida Odinga.
Wewe Okanga ukiwapiga kichwa yangu kwani
Tulia, tulia.
hivyo ndio mwalimu amekufundisha huko?
Nataka kuongelea hii mambo na Mama Ida Odinga na wenye wana misunderstand the statement of Mama Ida Odinga.
Wewe acha kula mataka yangu Okanga.
Bana, wacheni hizo ma TikTok bana.
Mtu anakuwa wazimu.
I want to tell you people that don't misunderstand Mama Ida Odinga's statement. She was very clear and it was just a mere proposal. It's not the final decision. And Mama Ida Odinga being the mother of the nation, mother of this great continent, sometimes tunaweza kubaliana na maneno yake, lakini hana uwezo wa kutuamulia. As at now, aliyoyasema si mabaya, ni mazuri, lakini bado kuchukua ukingpin, bado kuchukua ukingpin, kuna mambo mengine lazima tuyazingatie.
Clap for him.
There is self-declared kingpin. Na if you say Luo Nyanza, allow me tell you this, Mbadi is not a Luo. So when Luos need their kingpin, lazima wataenda the drawing board. But wakitaka kiongozi wa ODM, Mbadi is worth, but there are other worthy people. So the people of ODM will sit down to decide on who is who. And to talk about the Nyanza region, that's a bigger area, one of the biggest political areas which must be looked in very keenly. And we won't just handpick somebody from nowhere to go lead us. We'll pick somebody who is worthy, somebody who can stand, mwenye anaweza simama kitu chochote kikitendeka.
Hiyo nyoka lazima iende. Sasa unaekea usiku wa manane hapo.
Sasa acha nigusie hii mambo na mhubiri mgeni mwenye alikuja. I rarely dispute spiritual leaders, but this is one of the biggest spiritual con to Kenyans. This is one of the biggest spiritual con to Kenyans, as I repeat. Number one, a spiritual leader, a pastor, a foreigner, forcing our pastors who we believe that are spiritually nourished, have powers of our Almighty God to fall down. There is a pastor from Mombasa who was forcefully pushed, akaanguka, not Ezekiel. Ezekiel is one of the genuine pastors who cannot just fall down. So when you speak, speak of what you know. This very pastor ashamed and embarrassed our pastor. Lazima aheshimu nchi yetu na mapastors wetu, na hata bila ya yeye tulikuwa na makanisa na tumekuwa na wahubiri wetu. Sasa we Bennyhinn na hiyo jina yako ya upuzi, you have to, na hatutakubembeleza. Your name is very funny. Bennyhinn, what do you mean by in? The name is not worth being a spiritual leader's name. Charlene Ruto, I've always said, kukuwa na hekima haijali uko na we ni nani. A young lady who got married just the other day has divorced unofficially and went publicly to tell a foreign pastor amuombe apate bwana. I advise you, as early as now, kindly go to Ezekiel. This con man you brought in the name of a pastor won't help you. He came to pick some money because we know nowadays the only businesses which can do well in our country, Kenya, is a church. So this is a spiritual businessman. He came convince Ruto, he convinced Mama Rachel Ruto, he convinced our bishop, the wife to deputy president, anaitwa nani? Simjui jina.
So this spiritual conman lazima, lazima. And Charlene Ruto, kama umechanganyikiwa, because the other day you got married to our own son. Fika leo unatuambia unataka bwana mzuri. Mungu hata kutumania mwanaume kutoka mbinguni. These very, very men you see as unworthy are the ones you should pick. You make him the right man. Na kama hana uwezo, venye nimesikia wenzangu wakisema hana nguvu za kiume, tafadhali na kuomba, na nimetumia neno tafadhali. Are you please kindly, those are very polite words. Come to the ground. Kuja Jacaranda. We have very strong gentlemen. If you want your conjugal right to be enjoyable, if the other man amekuwa amezoea kukula mchele, kuja hawa wanakula sembe, hawa wanakula ugali ya mtama, watakuwezesha kama hicho tu ndo chenye ilikupeleka kutafuta. But if not so, you want God to send you a holy man. Even Jesus never got married. Sasa kama unataka Yesu, your father too is a spiritual conman. He convinced pastors the other days before election. Now our churches are mourning. And now I advise you as I conclude. Enda kwa Pastor Joanna, akuguze vizuri, akushike vizuri, ajue shida iko wapi. Pastor Joanna yule mkorino atakutolea hayo mapepo yote.
Ah, anaingiza watu, ule mwenye anafanya hivi.
Charlene, yes, that the very person mwenye anaweza saidia Charlene Ruto.
Embarambamba ndio pastor saa hii bwana.
Na hata kama hawezi, ikishindikana kwa Pastor Joanna, Embaramba anafaa kuja hapa Jacaranda.
Embarambamba. Embarambamba.
Anyandue mtu.
Akikuja akuombee Mungu akunyandue, akuombee Yesu akunyandue.
Imesimama.
Nani?
Embaramba aombee Charlene Ruto, aombee Charlene Ruto.
Aombe nani? Sasa Embarambamba mwenyewe ni mwendazimu.
Mwenda wazimu si Charlene mwenda wazimu.
Charlene ni mwendazimu.
So waenda wazimu wataombeana hiyo mapepo yao yatokee.
Sasa waendazimu wawili wataombeana aje? Huwezi.
So Charlene Ruto
Charlene Ruto tunamuadvise hata kama baba yake anadharau Ezekiel, aende kwa Ezekiel atapewa nyota ya ndoa.
na aende kwa Joanna, aende kwa Joanna.
Enda kwa Mokorino bwana. Enda kwa Mokorino.
Joanna
Mkorino ataweka vidole ndani kwa Charlene.
Tunataka enda kwa Mokorino.
ndio atatoa mapepo,
Unataka mweke vidole ndani?
ndio atoe mapepo yako hapo ndani.
Kwani vidole mapepe na kuanga huko
Isike chini.
wapi?
Iko huko ndo imemshinda.
Charlene mimi nampatia advice for free kama Nuru Okanga. Ezekiel ako na nyota, enda akupee
Nyota ya maisha.
Na sababu hapo anataka hiyo nyota, akaenda kwa Bennyhinn.
nyota na akupee hamu ya wanaume. Nyamaza.
Nyamaze
Bennyhinn hajaoa, ameoa mwanaume mwingine.
Bennyhinn yule pastor.
Sasa unataka Charlene very soon.
Na Charlene Ruto, Nuru Okanga pia ni pastor, atakuombea.
Bwana, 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 iko hii, iko hivi.
Mimi sitaki Charlene.
Huwezi ombea Pastor Charlene.
Tungependa kuambia Sanel, neno Sanel ama Sanil.
Chanel.
Sali.
Sanel Ruto. Sanil.
Chanel.
Sanel. Ikwe Sanel, Sanil, bwana zote zinaenda na Ruto.
Sole.
Enda kwa Mokorino.
Aende kwa Joanna
Enda kwa Joanna Mokorino.
akutolee mapepo.
Enda kwa Joanna.
Asike
Mapepo yote yenye yameingia yatatoka.
Mapepo yote Joanna atatoa.
Wajaluo waende kwa mkutano Ezekiel, ndio ile anatangaza huko.
Joanna, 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 Joanna.
Sasa wewe pia uende kwa mkutano wa
Tumekupea kazi free.
nini?
Enda kwa nini? Sanel Ruto afanye ile kazi.
Afanye nini?
Kazi gani?
Wewe hujui pasa kina
Charlene Ruto bado ni vajo. Unataka Mkorino mwharibu?
Bajo, kwani yule ndugu yako hakumfanyia kitu?
ama Embarambamba.
Nani hakumfanya?
Kwani aliolewa aje?
Pastor, kuna pastor wengine bana.
Si alikimbia juu hakumfanya, hana nguvu za nguvu.
Embarambamba. Embarambamba.
Hapo na kiungulia.
Punguza bangi.
Nani ako na ule nani alikuwa yule alikuwa anataka Charlene ni nani?
Embarambamba. Punguza bangi. Mimi sijasikia
Eh?
mambo ya kanisa
Anaitwa nani?
Kimbi kimbi.
ati anaimba imesimama, amenyonya, anaingiza.
Nani mwenye alikuwa anataka Charlene anaitwa nani?
Anapanuka.
Bwana Embarambamba, punguza bangi.
Daddy Owen ni kiti yake inakaa hivi. Sasa atamuingiza aje?
Embarambamba, punguza bangi.
Daddy Owen ako na kakitu kanakaa hivi.
So tunaongea bila
Ulionea wapi? Ulionea wapi?
kwani Okanga,
Daddy Owen anakaa na kitu kwa longi yake
Uliconfirm.
uliona kitu yake?
inakaa hivi.
Uliconfirm kaka.
Punguza bangi.
Kanakaa hivi.
Uliconfirm.
Apunguze bangi.
Sasa unaweza kuwa na kakitu kanakaa hivi utosheleshe mwanamke.
Ah, mimi na support,
Na Charlene Ruto ako na shimo futi 1.
Ulioga na yeye ukaona.
Futi moja. Wewe unaongea kwa bibi ya nani, mtoto wa president unaongea hivi.
Wahala.
Bwana, hata mimi nitakuwa MCA.
Kwani mimi pia ni
Bwana pastor number
Unasoma tuwaambie.
Na sasa utaandika no saa ngapi
1 Kenya mzima ni Pastor Ezekiel. Number 2.
Apostle Chris.
Number 2.
Chris.
Hapana.
Ah, namba 2 ni Chris.
Number 2 Mokorino.
Namba 3 ni Ezekiel. Ah,
Pastor number 1 Kenya mzima ni Ezekiel.
wacha wewe.
Number 2 ni Joanna Mokorino.
Wapi wewe?
Number 3.
Kwenda huko.
Number 3 ni Embarambamba.
Kwenda huko.
Embarambamba.
Kwenda huko.
Imesimama naingiza, anapanua. Bwana wa Kisii, Embarambamba, punguza bangi.
Lakini hizi vitu
Parapamba
Na tunakupea onyo kama watu wa Jacaranda. Unasema unakuja Jacaranda, ukikuja na hizo jinga hapa Jacaranda, Embarambamba,
napenda hivi vitu mbaya.
Ai
ukileta ujinga hapa Embarambamba, ukuja Jacaranda uimbe naingiza, napanua,
Tutamuingiza, tutakuingiza. Uimbe hiyo ujinga, tutakuingiza, tutakupanua, hatuna mwaga, tutakumwagia, tutakumwagia.
inaingia ati Yesu mwaga hapo chini. Bwana, nimeshangaa bwana, ati Embarambamba ametoa nguo amebaki uchi. Ati RSV
Amevaa pampers.
Ni kucheza na time.
amebaki uchi bwana, anafanya kitu yake hivi.
Watu wengi wanakaanga online usiku.
Kitu yake wewe hauna hata girlfriend.
Kitu gani?
Hadi apumui.
Kwani haina jina?
Hapo kuja hapa.
Kitu gani?
Hadi huyu anapumua kweli.
Mama anafanya kitu gani?
Anafanya nini? Bana, lazima uforce.
Hapo kuja. Uko na girlfriend, kuja.
Alafu alisha.
Kuja huko.
Sasa mbona umekuja?